Kwingineko, vijana wametakiwa kuwa wabunifu kwenye masuala mbalimbali ya kiteknolojia kwa lengo la kukuza uchumi endelevu nchini na hata barani Afrika. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa nishati ya nyuklia Eric Ohanga, vijana ndio tumaini la kipekee kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele kiteknolojia ili kupambana na hali ya umasikini na miongoni mwa jamii nchini. Alisema kwenye uzinduzi wa kongamano la wiki linalolenga pia maendeleo endelevu barani Afrika, huku vijana wakilengwa kuafikia ruwaza ya maendeleo mwaka 2030.
For giving us hope for renewable energy.
You have seen from the Kenya SDG report, our country is number 123, and we have a lot of sustainable development goals that are still stagnating. Some are moderately moving upwards. So we need to sit down and reflect what the large numbers of the Kenyan youth.
And one of the things when it comes to Sustainable Development Goals is always taking a step back to actually look at what we have done so far, what we need to do, and just create accountability measures so that we are not just working blindly, yet we just have 6 years to achieve the Sustainable Development Goals.
For us to be able to accelerate the development of these SDGs, then the role of these young people is critical. And therefore, the involvement of the young people, even in this particular forum, would give us a status to see how best can we then move with them, even as we move towards 2030, which is just 6 years shy from its achievement. Human resource is very critical. And the human resource that we are talking about is projected in the next 10 to 15